We Mulki, huyu hapa kanyonyoa vipi? Umemsikia? Hey!
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana anaye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Sina hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli
Sasa naupigia simu dakika 10 nyingi,
unakuja kwa wakati,
unakuja kwa wakati ninaotaka mimi, sipangiwi masharti.
Kwa raha zako sasa.
Kwa raha zangu ninajiachia mimi.
Mimi siwezi, yani yeye kasemaje sana, kaongea vitu vingi sana.
Kaongea shiti. Kaongea shiti sana.
Yeah.
Kasema mpaka bwana ajiangalia na kasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una pungufu mpaka bwana kama unakimbia ujue una pungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anataka kupata talaka kwa kitoto chake kidogo hicho, kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na ving'asti ving'asti tuliotumia nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga navyo ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa, ana kazi ya anavyoweza kuvizaa,
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli wa kutembea na Isalito? Kwani yule Isalito ana miaka mingapi?
atajijua mwenyewe eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi.
Naye bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Mtu wa Mbeya si unajua nginja nginja mpaka baharini.
Kuna hadi kuna ambao kwa watu Mr. Wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wakwe kapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi.
Naye bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Mtu wa Mbeya si unajua nginja nginja mpaka baharini.
Kuna hadi kuna ambao kwa watu Mr. Wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wakwe kapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isarito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Kwa Wolper gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolper miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolper wa sasa hivi mbili bila, sio kweli,
Mulki.
Huyo rafiki yangu namwamini.
sio kweli.
Kaja.
Haya bebi bwana.
Yeye bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi, mimi mwenyewe nikitaka wote wakati wote saa yoyote
Kweli ndio.
atakavyomtunza yeye, mi ndo naleta. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo anamuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana
Yeye aende aka huko ampe Isarito, mi nakula pambe, sina hata pressure.
amesema si bwana umemfukuza sio umemtolea nguo pale nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia
Simfukuza kwa sababu gani?
Wewe mke wewe Juma niache.
Oh, kaela bwana umeona wapi maneno asoaso nyonya
We, we, we. Bwana bwana koma.
We sasa nataka
hayo maneno jamani, kama mnanirekodi nyi wapumbavu, hayo maneno tafadhali,
Hamna aka wala hatuna muda.
tafadhali, maneno mazito naheshimika kwenye familia yangu.
Aka hatuwezi kurekodi, hatuwezi.
Kwa hiyo yeye apelekwe ukweni, apelekwe kwenye makaburi ya ukoo, apelekwe kokote anakotaka kwenda. 24 ni kuutaka.
Kabisa. Haya Mulki bwana.
Alafu muda wa kumgombania Isarito hata sina, yani nisha
Kwa kweli saa hizi ndio kumgombania miaka yote hiyo.
nikimwonyesha bwanangu nilokuwa nayo Wolper atataka iwe kwa kumuona kwa picha tu.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo atulie huyo Sarito, simgombani, sina hata shida naye, ila nikimtaka wakati wote muda wote amuulize bwana yake amelia kwangu mimi mara ngapi, amuulize bwana yake vizuri.
Hapa Juma kama akasema kumbe wewe Saita mwenyewe yuko mazoezini. He, ajue hata bwana wake alipo.
Ajue hata bwanake alipo kweli.
Yeye ndo asijue bwana yake alipo, sio mimi.
Haya Mulki baby.
Haya baby, poa. Jamani, msije mkarekodi hayo mambo bwanangu, nitaachwa mimi kwa baba.